Jana na leo.
Ndo kuitikia kupya sio kodi?
Sio umesema wewe umesahau shule. Kama jana mlikuwa mjaitwa majina Montes au Monta akiita Christina Mwagala jana na leo, kama aliyeka kipolo akuita jina. Kwa hiyo jana na leo mimi na yeye hatujai kuonana. Mara ya mwisho tumeonana kwenye uzinduzi wa kombe la dunia pale kwenu.
Muda mrefu.
Muda umeelewa eh? Mpaka leo ndo tuje kukutana hapa. Ndio maana nasema jana na leo kwamba siku ile tulionana na leo tumeonana.
Kabisa. Mambo yanakwenda wakati huu ambao watu wamenyamaza kimya, vichwa vinauma. Christina, maneno unamaliza.
Yaani namalizaje?
Yaani kwenye usajili kipindi hiki watu ni kama vile wamekaa kimya hivi, wanaachia tu silaha. Christina, na wewe umeamua kuyavaa mabomu kuziongelea.
Silaha gani ambazo watu wameshusha?
Kwamba hauzioni Christina?
Usajili wa majinzi ya Jeje.
Kwamba
Usajili wa majinzi ya Jeje? Hamna bwana.
kuna watu wanasajili majinsi.
Usajili uko TRA. Majinzi ya Jeje. Usajili uko TRA. Unajua leo ndo nimeshuka kutoka Marekani. Nilikuwa kwenye kombe la dunia. Nilikuwa nimeenda kule kufanya scout ya wachezaji wapi ambao tunataka tuwatoe kwenye kombe la dunia tuwalete waje wacheze TRA United Sports Club ili kuendelea kuthibitisha kwamba sisi ni timu ya Watanzania na ni timu ya walipa kodi. Na hata kama unafuatilia kwenye peji yetu ya Instagram, tangu tumemaliza huu msimu wa 2025-26, Watanzania walikuwa wana comment mle, wanasema TRA tunahitaji mtusajilie wachezaji wa viwango vya miaka 30 ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Unajua sisi mwaka huu tulikuwa tumeadhimisha miaka 30 tangu kuanzishwa kwa Mamlaka ya Mapato TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Sasa wakati tulikuwa tunasherehekea ile miaka 30 ya mafanikio, na mojawapo katika mafanikio tulikuwa tunazungumzia pamoja na uwepo wa timu yetu ya mpira wa miguu ambao msimu uliopita imemaliza katika nafasi ya 5 na ilibaki kidogo tuweze kumaliza katika zile nafasi 4 za juu, lakini kwa bahati mbaya pointi zetu hazikutosha tukamaliza nafasi ya 5. Kwa hiyo namna ambavyo TRA tulivyokuwa tunacheza, namna ushindani ambao tumeuleta kwenye ligi, Watanzania wakaona kabisa kweli timu yetu sisi Watanzania kuna kitu. Kwa hiyo tunahitaji tuongeze juhudi zaidi ya ile ambayo tulifanya kwenye msimu uliopita. Na ndio maana walikuwa wana comment wanasema tunataka mtusajilie wachezaji wenye viwango vya kombe la dunia. Kwa sasa mimi nikaenda Marekani, nimerudi leo, nimerudi na kitabu cha wachezaji ambao tunawasajili. Kwa sasa hivi kitu ambacho tunakisubiria, tunasubiri watu wamalize kuposti majinzi ya Jeje. Wakishamaliza kuposti majinzi yao ya Jeje, sisi sasa timu ya walipa kodi tunawasha majinzi ya Jeje, tunawasha katoro, tunawasha kuachana kwa watu, tunazima jua, si ndio? Sijui tunazima kila kitu. Tunazima kutengu, tunazima kila kitu ambacho ulikiona kwenye mtandao wa kijamii kimekuja kina danki denki.
Yaani kwamba utatusaulisha pia hata Messi kama akakosa kombe la dunia.
Yani mpaka tunazima mpaka kombe la dunia. Tunafanyaje? Tunazima mpaka mapokezi ya nini wale ya Spain ambao wamepokelewa kule kwao. Tunazima, alafu tunawasha TRA effect msimu wa 2026 27. Kwa hiyo si sasa hivi moto sijui unawaka moto tunazima. Majinzi na mabuti ya Jeje tunazima. Kila kitu si TRA tunazima. Alafu tunakuja sisi timu ya ligi kuu yenye hadhi, yenye mafanikio, ambayo Watanzania wanafurahi kila dakika, ni timu ya walipa kodi TRA United Sports Club. Watu walikuwa hivi ambavyo nilikuwa sionekani. Watu walikuwa wanauliza Mwagala uko wapi? Mbona kimya hatuoni? Sasa jana niko zangu angani naangalia naona jinzi yangu. Afu kwamba ile jinzi yangu jue ile. Mimi ndo navaa.
Jinsi ipi unanichanganya jinsi ya?
Yaani ile kama ya kwangu. Sasa nilivyoiona nikasema aya, kwa nilipofika tu nyumbani cha kwanza nikafungua kabatini. Jinzi zangu zote zipo? Namuuliza dada. Ndani humu jinzi zangu zote zipo? Nikasearch.
Kwa hawa ambao umesema wamekosa ama wameishiwa ubunifu.
Yeah.
Timu ambayo ina uwezo kuwa na ubunifu ni TRA. Idara yangu ya habari nina vijana ambao wako gudi. Wako gudi, sio vizuri, nasema wako gudi hapa katika kucreate kitu. Wapo kina Bamnyogode. Wapo. Sasa safari hii watu wanatafuta watu kopi. Sisi utuigi. We, unaweza kuiga kukusanya kodi?
Hauwezi kuiga.
Unaweza, kwa sababu sisi tunakusanya kodi kwa mfumo wa IDRAS. Unaweza kuiga kukusanya kodi?
Na nguvu yenu kubwa.
Sasa wewe huwezi kuiga kukusanya kodi. Kwa hiyo sasa ndio maana mtu anaiga kukusanya kodi, anaishia kuchukua jinsi zangu, anatambulisha watu.
Na nguvu yenu kubwa. Nimesikia kwamba ilitakiwa miongoni mwa nyota wenu Nasri Kombo. Klabu ya Young Africans ilikuwa inamhitaji. Lakini kuna namna mmeweka nguvu, mmeendelea
Hawana hela ya kusajili mchezaji anayetoka TRA.
Yanga.
Hawana. Walishachukua wachezaji. Walishachukua wachezaji. Wakisajili wachezaji wanaotoka. Unajua sisi tunarudiaga hichi kitu. Nishazungumza hata mwaka jana. Katika timu ambayo inajua kuwatunza wachezaji ni TRA peke yake. Katika timu ambayo inajua kutunza vipaji vya wachezaji ni TRA peke yake. Sisi mchezaji wetu anaweza, mchezaji sasa hivi unamuona anawika. Watu wanamuongelea, wanamtamani. Akitoka hapa akienda huko sasa wanakomtamani, akifika kule wanamshusha. Tuna case study ambazo tunazo.
Kwa hiyo kwa
Kwa hiyo mimi ninachotaka kuambia hivi, sisi hapa hakuna timu yenye uwezo wa kumsajili mchezaji ambaye anahitajika na TRA. Hakuna.
kifupi Yanga imemkosa Nasri Kombo ama inashindwa kumchukua Nasri Kombo kutokana na fedha ambazo TRA
Mimi sijui kwa sababu kwanza sijawahi kuwaona. Sijawahi kuwaona. Wakija kusema wanaulizia sunani.
Nasri.
Sijawahi. Sijui kama labda wanapita huko kwenye ufuko za Coco Beach huko wanazunguka huko kwenye mitaa huko labda. Lakini kama pepa sijawahi kuwaona. Sijawahi kuona.
Lakini pia unatuthibitishia kwamba hakuna klabu ambayo inaweza kumchukua mchezaji TRA kama inamtaka.
Hakuna, yani kama sisi mamlaka inamtaka mchezaji hatushindwi. Yaani ndio maana nikwambia hivi, mimi kwa nini nilienda Marekani kule kwenye kombe la dunia? Sisi kule tulikuwa tunasema, tukisema tunamtaka yule mchezaji anaitwa Dembele.
Dembele.
Dembele. Tukisema tunamtaka nani?
Dembele.
Dembele. Tukisema tunamtaka Dembele anakuja. Tukisema Messi, umekosa kombe la dunia kwa bahati mbaya kwa sababu umefika finali.
Lakini
Njoo sasa huku TRA, vaa jezi za TRA, njoo ufanye kazi. Sisi tunamchukua.
Chobwedo alikuwa anaondoka kama sio majeraha.
Tukisema tunamtaka Ronaldo, tukisema tunamtaka Ronaldo aje acheze hapa, tunamchukua. Tukisema tunamtaka Neymar anakuja. Tukisema tunamtaka yule anaitwa nani?
Lamine.
Lamine Yamal, si ndio? Yule pia sisi tukitaka tunamchukua. Kwa hiyo mimi nilienda kule nikafanya study kwamba wachezaji wapi ambao tunaweza. Kwa hiyo tumeshachukua wale, tunasubiri kuanza kutambulisha.
Tina, lakini tetesi zilikuwa zikimhusisha Chobwedo kuondoka, kama sio majeraha angeenda kujiunga na klabu ya Simba.
Issue za tetesi, kwanza Chobwedo hana majeraha. Hana. Huwa amecheza mechi za mwisho. Mechi na Mbeya City, mechi ya mwisho sisi tumecheza naye. Yeye alikuwa sehemu ya kikosi alianza. Na alimaliza dakika 90. Majeraha akapatia angani tukitembea na ndege kule. Ha?
Propaganda
Tumepata yani majeraha Chobwedo kayapata wakati tuko angani, tunapaa na ndege, tunatoka zetu Mbeya, tunakuja zetu Dar es Salaam, ndo majeraha yamepatikanika huko. Swala hapa ni moja tu. Swala
ni moja, pesa. Kwa hiyo tunaye mwanzoni mwa msimu Chobwedo. Kama tuachane na tetesi,
nasema hivi, tatizo hapa ni hizi pesa.
pesa
Tatizo ni nini? Pesa.
ambazo sio shida kwa TRA.
Tatizo ni nini? Pesa.
Kwa hiyo hapa kama title sasa tunasema Simba Yanga wagonga mwamba kwa TRA.
Mimi sijui wewe, mimi sikutengenezei headline. Wewe headline tengeneza mwenyewe.
Niandikaje hapo?
Sijui sasa mimi nitakupangiaje mdogo wangu? Wewe headline tengeneza mwenyewe, lakini ambacho nataka tu niwaambie kwamba hakuna timu yenye uwezo wa kutazama wachezaji wazuri kama TRA. Unajua mimi napitia sajili za watu naangalia afu nabaki nacheka. Jamani, hatutaki lawama. Watu wasije wakaanza kusema oh, TRA kwa sababu ni timu ya Watanzania, kwa sababu ni timu ya walipa kodi, sijui ndio maana. Nisikilizeni Watanzania, nisikilizeni. Sajili ambazo mnafanya, sajili zenu za majinzi ya jeji, hatutaki lawama. Hatutaki lawama.
Hapo kwenye jeje unakazia hapo.
Sababu jinsi yangu imeibiwa.
Sioni kabatini.
Labda si zinafanana.
Hapana, mimi nimetafuta jinsi yangu sioni. Nani kachukua? Natafuta jinsi yangu.
Kwamba inawezekana ndio ikawa ile.
Mimi natafuta jinsi yangu sioni. Angalia, piga picha. Unaona majinsi naovaa?
Yule hawezi bana kuibeba.
Unaona majinsi naovaa mimi? Umeona?
Alafu mimi pia ninayo kama hii.
Utakuwa umeiga bwana. Wewe huwezi kuwa na jinsi. Kwa unajua jinsi nauza bei gani? Huwezi kuwa na jinsi. Kwa utakuwa umeiba. Au utakuwa umeiga. Lakini mimi nimerudi natafuta jinsi sioni.
Christina, sawa, tumalize na Shamu. Kipi ambacho kinaendelea kati yenu na Shamu?
Sisi bado hatujaanza kutambulisha wachezaji wapya. Ndio maana nimekuambia mimi leo ndo nimetoka Marekani nimerudi.
Okay.
Hatujatambulisha sisi wachezaji wapya bado.
Tusubiri.
Kwa hiyo ambacho nataka tu niwaambie Watanzania, nyinyi tulieni. Msishtuke na sajili na tambulisho zinazoendelea huko kwenye Instagram. Hizo sajili zisiwashtue. Sisi ndo timu ya mamlaka ya mapato Tanzania.
Asante.
Sisi ndo TRA.
Asante.
Na sisi ndo timu ya walipa kodi. Tunakuja na utambulisho wa mfumo wa IDRAS. Tunazima zote, tunawasha IDRAS.
Asante.
Tunazima zote, tunawasha TRA.
Tunawasha IDRAS.
Tunazima zote, tunawasha IDRAS. Si unanielewa? Tunazima kila kitu. Majinzi yote na miji zangu tutakununua tena nyingine.
Asante.
Amina.